Aspiring, the ambitious government spokesman. So kwanza kabisa nitaanza na power blackout ya jana. Jana Nairobi kulikuwa hakuna stima, lakini nasikia hadi watu wenye wako Nairobi, watu wenye wako Kisumu, watu wenye wako in other parts of the country wanasema stima ilipotea country yote. So mimi nilikuwa Nairobi, stima ilipotea Nairobi na kulikuwa na blackout. Kwa hivyo kila mtu alikuwa analia power, unaona? So kila mtu alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka power by then. Kwa hivyo for your information, Opiyo Wandayi was doing a mic test. Mic test ya the grids. Kuna ile grid tuliunganisha kutoka Ethiopia na kuna hii grid yetu ya Seven Forks Dam ya Kindaruma, sijui nani nani, hizo zote. So we have two grids. Tuko na national grid na international grid. International ni ya Ethiopia, national ni ya Seven Forks Dam. So the boy was just doing some testing to see they to check the efficiency, if they work, if they can work or if they cannot work.
Very wise.
So there was nothing, there was no big deal hapo. Nasikia wanasema sijui alikuwa na practice kufanya kuiba kura. Sisi si waizi bana. Tuliwaambia siku zote sisi ni watu wa cha Mungu. We stand by integrity. Elewa, hatutawaibia kura, tutawashinda vizuri tu, ona pasafi tu, pasafi.
Pasafi, pa clean.
Pale kwa State of the Nation, mi ningependa His Excellency Dr. William Samoei Ruto address this issue of employment. Sisi kama youth, Jose 001 ana kazi. That's why ako hapa propagating development agenda so that maybe siku moja umuite kwa ofisi yako apate kazi. So in the State of the Nation address, ongelea mambo ya empowerment ya vijana. Hawa vijana wako idle, and you always know that the idle mind is the devil's workshop. Whenever they are idle, ndio ule jamaa wa makasiriko, machungu na mitego huko anawachukua anawatumia kama magoons. You know, when you are idle, money can distract your mind. Unaelewa? And a goon is someone who cannot comprehend on the simplest thing possible. It's only a goon mwenye atakuja akuambie that umejenga affordable housing na kuku zetu haziwezi kaa 17th floor. That's the speech of a goon. A goon is someone who cannot comprehend on the simplest thing possible.
Very wise.
Kwani kuku haiwezi panda lift ipelekwe juu 17th floor? So those are the goons.
Wawekewe lift.
And
So Sifuna ni good.
Yes.
my friend, if you are a goon, you are a goon.
Yeah.
That's clear. So Sifuna is one of the goons. In fact, he's a chief goon.
Hata nyota.
He's a chief goon because hakuna vile Ruto ana
Na Chief Elder.
Yes.
make effort. You know, Ruto is burning the candle at both ends.
Yeah.
Ruto is working terribly, tirelessly, I mean.
Tirelessly, tirelessly.
Ruto anajaribu kutoa hawa chochole hapa chini, at least pia wa enjoy maisha huko juu.
Yeah.
Ku uplift, upgrading, up, na kuna watu wengine wanaitwa Linda Mwananchi, wanakuja hapa wanataka kutumia wananchi vibaya, yaani wanataka kuwaweka kwa vita, wavurugane, wapigane ndio wakufe.
Nyota
My friend, siku zote two term ni tamu kama asali, na ukiona Ruto kwa ballot, pigia Ruto.
Ni mbili.
Haya.
Sawa?
Ni mbili.
Sawa.
Order, member.